Kutana na Mnajimu Kuluthum. Ingia sasa katika chaneli yake ya YouTube Mnajimu Kuluthum na Siri za Nyota. Subscribe kuweza kupata video mpya za kila siku. Karibuni sana.
Karibuni katika vipindi vya unajimu wa nyota. Siku ya leo nataka kuzungumzia maumbo ya sayari ya Jupita au ya siku Alhamisi, na niwakaribishe katika usikilizaji wa vipindi vyetu bora vya unajimu wa nyota. Na sayari hizi na maumbo yao ninayozungumzia leo yatawapa ufafanuzi mzuri ambao utawafanya mjue majini wana mambo gani na kwa nini wanakuwa na maumbo haya na miili yao. Hawa sayari ya Jupita miili yao ni mekundu na mara nyingi umbo lao ni kati, maumbo ya kati, sio makubwa sana na wala sio madogo sana. Mwendo wao wa majini wa sayari na miondoko yao wao ni wa kutisha, yani miondoko yao ni ya kutisha, japo wana maumbo madogo makubwa na si makubwa sana, wakati mwingine madogo. Una wakati mwingine unaweza maumbo yao yakaogopesha, lakini majini hawa sayari ya Alhamisi au ya Jupita pia ni wapole wanaoongea taratibu. Msiogope, manake hizi ndio elimu zenyewe tunazotakiwa kujuzana na kufundishana. Wana rangi ya chuma ambayo inawaunganisha wao na sayari ya Mazi au Mirihi. Mwendo wao ni kama umeme au mwendo wao ni wa umeme, yaani ukiambatana na ngurumo za radi. Kwa hiyo haya maumbo ya majini wa sayari ya Jupita au ya Alhamisi yako hivi. Alama yao ni ya mizuka ya watu ambao miili yao ni kama imejeruhiwa na simba. Sijui kama unanipata hapo kuhusu alama ya majini hawa. Alama yao ni ya mizuka ya watu ambao miili yao ni kama imejeruhiwa na simba. Hiyo ni umbo lao la kwanza. Umbo lao maalumu ni la mfalme mwenye upanga akiwa mgongoni mwa simba akimuendesha. Yaani ukitokewa na vitu kama hivyo ujue hawa ni maumbo ya sayari wa Jupita au ya Alhamisi. Umbo lao lingine ni la mtu aliyevalia rasmi nguo za chuma za kivita. Sijui kama linakuwa kama roboti fulani hivi, manake mtu akiwa amevalia mavazi kama haya, Yaani mavazi rasmi ya nguo zao za chuma za kivita. Ukiona vitu kama hivyo jua hao ni majini, ukibahatika kuwaona, manake sio rahisi kuwaona. Jua hao ni maumbo ya sayari ya Jupita au ya siku ya Alhamisi. Umbo lao lingine ni la kijakazi aliyevalia rasmi nguo za umbo lao lingine ni la kijakazi aliyevalia taji lililopambwa kwa maua, yani taji lililopambwa kwa maua. Kijakazi lakini amevalia vazi lililopambwa kwa maua. Umbo lao lingine ni ng'ombe dume, ng'ombe dume. Umbo lao lingine ni la paa, paa mnyama. Na umbo lao lingine ni la tausi. Umbo lao lingine la majini hawa sayari ya Jupita au ya Alhamisi ni la nguo ya rangi ya bluu isiyokuwa na mwili. Yaani kwa wale ambao wana uwezo wa kuona au waliokumbana na hivyo vitu, unaweza ukakutana na nguo ya rangi ya bluu, nguo yani inayopepea au inapita au inatembea isiyo na mwili wa aina yoyote. Jua huyo ni jini wa sayari ya Jupita au Alhamisi. Usiogope. Na umbo lao lingine ni la mti wa mbuyu. Mti wa mbuyu nadhani watu wanaufahamu. Haya ni maumbo ya majini wa sayari ya Jupita. Ukikutana nao, ukibahatika kuwaona, japo sio rahisi kuwaona, lakini kama umenisikiliza vizuri, haya ndio maumbo yao ya sayari ya Jupita ya majini. Na msikilizaji, kama ulikuwa unasikiliza vizuri, utakuwa umejifunza mambo mazito, mambo ambayo unatakiwa uyafanyie kazi, mambo ambayo kwa bahati nzuri au mbaya ukikutana na viumbe wa namna hiyo wazito, ujue hao ni maumbo wa sayari au majini wa sayari ya Jupita. Hayo ndio maumbo yao ambao wanaweza wakawa wanayatumia.
Na vile vile tutayekuja kuendeleza aina ipi ya umbo unaloliona wewe ni rahisi kulitumia, maana maumbo yao mengine yanatisha. Hizi ni elimu kubwa ambazo zina ufafanuzi mkubwa juu ya majini wa sayari na maumbo yao, namna walivyo na wanavyovaa, maumbo gani, na ipo siku pia tutaweza kufundisha namna ya kuwaita majini hawa na kuweza kuwatuma na kuweza kuwatumia. Na vile vile kama mnakumbuka tulishazungumzia majini wa sayari, malaika wa sayari, siku zake na faida zake, na vile vile tutakuja kufundisha faida za kuwatumia majini hawa wa sayari. Mimi si mwingine ni Mnajimu Kuluthum. Katika kufuatilia vipindi vyetu andika Mnajimu Kuluthum na Siri za Nyota. Kama una maswali au una tatizo mbalimbali, unaweza ukatupigia kwa namba yetu ya 0713 34 09 48 na 078 43 21 48. Namba nyingine ni 0765 40 74 33. Kumbuka ofisi zetu ziko maeneo ya Dar es Salaam, Tanzania, Kifuru. Kwa wale wenye matatizo mbalimbali wanaweza wakafika ofisini kwetu ili kuweza kutatua matatizo yao. Mimi si mwingine ni Mnajimu Kuluthum.
Kutana na Mnajimu Kuluthum. Ingia sasa katika chaneli yake ya YouTube Mnajimu Kuluthum na Siri za Nyota. Subscribe kuweza kupata video mpya za kila siku. Karibuni sana.